Caption, caption.
Ofisi yangu amenionyesha songs that he's already done. About how many? Three? Ngapi hujarelease bado? Bado ameshazifanya hajarelease. Ziko tayari zimeiva. He's not even yet released because so I'm very glad he's here. He's come with a very good team. Kutoka pia Dar es Salaam, we are together.
Tunaomba tu perform. Wakasema sawa, nendeni mkaperform. Tulivyokuja huku nilikuwa na stress sana, lakini kwa sababu nataka kujituma nilimtafuta Willy Paul, tukaenda kurekodi wimbo wa ambao umefanya vizuri sana na uko na views zaidi ya 20 something million on YouTube, na umefanya vizuri sana pia Tanzania. Ukipanda kwenye stage hata siimbi neno moja, watu wa Mungu, jitume, usione aibu. Maneno ya mtu yasikukatishe tamaa. Mtu yuko na mood yake, unaweza ukamfuata akamwambia bana toka bana, sitaki kuongea na wewe. Unaweza ukahisi kama hii mimi siwezi tena, siwezi kunyanyasika. No, unatakiwa uvumilie, ujitume, ufanye kazi kwa bidii. Cha mwisho ambacho ni muhimu sana, you need to be very very humble. Hiyo ni muhimu sana hiyo, kuwa humble. Kwa mfano, by the time governor ananipigia simu, mimi sikujua naongea na nani, na niliongea nikamsikiliza, ya akaniambia, nikasema oh, alivyoniambia jina na nini, kwa sababu mimi namjua, alivyoniambia ni yeye, ndo nikaja kujua oh, kumbe nazungumza na yeye. Lakini most of the time wasanii, ukishakuwa umehit, ukishakuwa unapata pesa, kokote unakopita watu wanakushangilia, you feel like you're on top of the world, like hakuna mtu anaweza kukwambia chochote. Unaweza ukawa hauko humble, ukakosa vitu vya msingi. Anaweza kukupigia mtu simu afu muelewi anaongea kitu gani, ukakata au ukamblock. Kwa sababu by the time ananipigia simu ilikuwa sisikii vizuri, lakini nikampa time nimsikie anasemaje, nikaongea naye, ndo tukaelewana. Kwa sababu ukishakuwa msanii unapigiwa simu na watu wengi, watu wanakuja tofauti tofauti, unaweza ukachukulia tu nani bwana ananiambia nini bwana, ye nani bwana. Hicho unatakiwa kuwa very very humble. Mimi mpaka nimeenda Wasafi nimekutana na Diamond, sio nilimfuata Diamond, nilikutana na watu walionifanya niende kwa Diamond. Nilikutana na mtu mmoja anaitwa Q-Boy. Yeye ni jamaa anafanya kazi tu pale, yani ni mtu ambaye ungetaka kumdharau ungemdharau. Akaniambia no, usiondoke, msubiri. Nikamsubiri, sio nimekaa pale mpaka amekuja Diamond, nikaongea naye, tumekutana naye. Na kuna watu wengi ambao nilikutana nao nyuma ambao ukiwaangalia hawanipi pesa, hawanipi chochote cha msingi, lakini anaweza kukupata idea ikaja ikakusaidia maisha yako. So you need to believe in God, you need to work very hard, and you need to be humble. Hiyo ni key ya kufanikiwa, kwa sababu kuwa humble sio tu before hujafanikiwa au hujakuwa successful, inatakiwa iwe before and after, kwa sababu unaweza ukawa humble unavyotafuta nafasi. Ukishaipata nafasi, you have your money, you have your respect, watu wanakukubali, you have everything you want. So unaweza ukaona kwamba sasa niwe humble for what? Wewe wenyewe wanasema unajibrand, like you brand yourself, but doesn't have to be like that. Unatakiwa uwe humble, unatakiwa umheshimu kila mtu, unatakiwa umsikilize kila mtu anachokwambia.
Nimekutana na kiongozi Mutua. Ukimuona ukiwa huko Tanzania na the way alivyokuja, licha ya kwamba alikuwa na timu yake, unaweza kaona tu ni mtu ambaye kawaida, sio sababu yeye anapenda kuwa normal. Nimekutana naye yuko very normal, tunaongea, amekuja kwenye ofisi yangu Next Level, nikamzungusha, tumeongea vizuri. The other day alikuja kwenye restaurant yangu, tumezungumza pia. So mimi niliona tu kama okay, I have to respect him. Nilivyokuja hapa, nilichokuja kukiona hapa ni hatari za mara milioni ngapi hata vile nilikuwa na expect. Nimefika hapa naona ni anapendwa, nimeenda White House, unaona vitu vingi kama hivi, ana interact na wasanii. Lakini ningemdharau, ningechukulia kama ananiambia nini bana, mimi nimefika Kenya, tufanye hiyo party niondoke. Lakini why nakuja huku? Why nazungumza na nyie? Kwa sababu nataka kushare kitu ambacho kinaweza kikaenda kubadilisha maisha yenu baadaye. Kwa sababu believe me, mimi nimekaa zaidi ya miaka 10 napambana tu niweze kupata nafasi. Zaidi ya miaka 10 nakutana na watu wananidharau, nakutana na watu wananitukana, nakutana na vitu vingi, lakini no, mimi nilikuwa nimefocus kwamba mimi ndajituma, ndamwamini Mungu, lakini ndamheshimu kila mtu kwa sababu sijui nani ambaye atakuja kunisaidia. So hicho ni cha msingi sana, cha msingi sana cha kukushika. Unaweza kuwa na rafiki zako ulisoma nao, unaona wamekuacha. Unaweza kuwa na watu wako unaona wanafanikiwa. Hutakiwi kufa moyo kwa sababu mafanikio anayepanga ni Mungu. Unaweza kuwa na rafiki yako ambaye umeimba naye, umefanya naye production, umefanya naye kazi, yeye anafanikiwa, wewe uko pale pale. You don't have to give up. Unatakiwa ujitume, umwamini Mungu na uwe na nidhamu. So hayo ndio yalikuwa maneno yangu machache ambayo nilikuja niseme nifike, at least ni share na nyie. Vitu haviji kirahisi. Mafanikio hayaji kirahisi. Unatakiwa upambane, upigane. Usiwe na excuse, kwa sababu excuse hainaga faida. Yaani ukishachelewa sehemu afu kumwambia mtu I'm sorry, hiyo I'm sorry ni umesema ndio, lakini haisaidii chochote. Wewe hapa saizi mtu akifanya tukio lolote baya afu akategemea kusema I'm sorry, haisaidiagi chochote. Wewe usipojituma saizi ukategemea baadaye utamlaumu mtu, alikuwa haji kunisaidia, alikuwa anifanyie hiki, hiyo haisaidii. You have to make it happen. You don't have to look for excuse. Yaani eti niseme da, nimemwomba jamaa nipeleke studio, hajanipeleka. Mungu atamlipia, afu nalala ndani. Hiyo Mungu atamlipia haikusaidii wewe. Unatakiwa utoke studio moja imeshindikanika, tafuta tena option nyingine, nenda studio nyingine. Wimbo mmoja umetoa haujafanya vizuri, toa mwingine. Kazi moja haijafanyika, fanya nyingine. Options. Yaani hutaki kukata tamaa. Hutaki kukata tamaa. Na msikilize kila mtu anayekuambia. Usimdharau mtu. Usimsikilize eti oh, huyu ndamsikiza governor au ndamsikiza Rayvanny tu, we msanii mwenzangu utaniambia nini? No. Wazo au idea hujui inatoka wapi. Mimi karibia nyimbo zangu 10, 10, 10 songs, ideas nimezipata kwa mtu mdogo tu, mtu wa kawaida tu. Anaweza kaongea kitu tu, mimi nikachukua idea hapo hapo. Naweza nikasikiliza wimbo wa msanii ambaye hajatoka, nikapata concept ya wimbo mwingine. Kwa mimi naamini mpaka umekuja hapa kuna kitu nataka kibadilike kwenye maisha yako. Mpaka umekuja umekaa hapo, umepoteza muda wako kufika, manake unataka mabadiliko. Trust me, Mungu anaona, na mimi naamini wote walioingia hapa ndani watafanikiwa. Kuna siku itafika mtasema kwamba tulienda sehemu tukaongea na Rayvanny na leo kweli imetokea. Kama unaamini utafanikiwa na you be successful, let me see your hands up. Yes, you be successful, utafanikiwa na usikate tamaa. Hayo ndo machache ambayo nilikuja kuongea na watu wa Machakos. Mimi naitwa Rayvanny V Vanny Boy Chui. You can call me Ngo if you like. I'm in Machakos.
Na yuko nyumbani kwa chap chap, si ndio? I was listening and taking some notes. I hope my people also taking notes for a story. Wasikae tunde, he said.